Usimame. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, niko mahali hapa, ninakuomba ukaifute aibu ya maisha yangu, ukafute aibu ndani ya familia yangu. E Bwana, ninakuita maana ninajua ya kwamba hakuna aliyekuita akaaibika, hakuna aliyekuita ukamuacha. Ninakuomba siku ya leo ukanitazame katika aibu yangu, ukanitazame katika aibu yangu na ukanitoe katika hii aibu. Tule kwa yupo Mungu Yesu. Kuna mchawi anasumbua maisha yako, kuna mkora anasumbua maisha yako, kuna waganga wanasumbua maisha yako, kuna washirikina wanasumbua maisha yako. Sasa ninahitaji wabaki na aibu wao. Sasa hivi wabaki na aibu wao. Jesus. E Baba, shuka Bwana na uweza wako, vile umenionyesha nilivyokuwa kwenye maombi, lile jambo sasa likadhihirike kwenye ibada ya leo, ikadhihirike jioni ya leo, ikadhihirike. Ukafute na kuondoa aibu ya watoto wako, ukafute na kuondoa mateso ya watoto wako, maana mateso yao yamegeuka kuwa aibu. Oh, Holy God, Holy God, Holy God. Eh Baba, shuka, shuka Baba, shuka Baba, shuka Baba, shuka. Holy God, Holy God, Holy God, Holy God, Holy God, yes. Eh Baba, Baba, eh Baba, shuka Baba. Hey, my heaven Father, my kingdom Father, heaven Father, you are my Lord, you are my helper. Hey Baba, you take away my shame. Holy God, Holy God, Holy God. Eh, Baba yangu, endelea kumwambia Baba, take away my shame. Endelea futa aibu juu ya maisha yangu, aibu juu ya maisha yangu ikafutike Baba. Maadui wananicheka, wabaya wananicheka. Eh Baba, futa hii aibu juu ya maisha yangu. Holy God, Holy God, Holy God, Holy God. Sema, Bwana Yesu, ninakuomba, ninakusihi, e Mungu wangu, muumba wangu, uliyeniumba, ninajua ya kwamba wewe ni Mungu, unanijua tangu nilivyokuwa kwenye tumbo la mama yangu, hata kabla sijawa kwenye hilo tumbo unanijua. E Baba, na kabla sijatoka ulinitakasa. Ninakuomba sasa ukaondoe hii aibu, ukaiweke mbali mbali na mimi. Ninakuomba ukalete heshima, ukaondoe aibu, ukalete heshima kwenye maisha yangu, ukaondoe aibu. Anza kumwomba Bwana aondoe aibu, alete heshima, alete heshima, aondoe aibu kwenye familia, alete heshima, aondoe aibu kwenye familia. Yupo Mungu atakaye kuwezesha, na Bwana atatengeneza, na wewe utamfurahia Bwana. Anza kuomba mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, ninakuomba Bwana ukaondoe aibu juu ya watoto wako, ukalete heshima juu ya watoto wako. Ondoa aibu kwenye kazi zao, ondoa aibu kwenye biashara yao.
Ondoa aibu kwenye ndoa zao, ondoa aibu kwenye familia zao, ondoa aibu kwa watoto wao, ondoa aibu kwa ndugu zao. Endelea kumwambia Bwana aondoe aibu juu ya maisha yako, juu ya familia yako, kwa watoto wako na kwa ndugu zako. Mwambie Bwana ondoa aibu, kila aina ya aibu, na uitamke hiyo aibu uliyoiandika kwa hiyo karatasi, aibu ya umaskini, aibu ya kutokujenga, aibu ya kutokuinuliwa. Mwambie Bwana aondoe hiyo roho ya aibu ikaondoke, hiyo roho ya aibu ikaondoke, hiyo roho ya aibu ikaondoke, ikaondoke, ikaondoke. Bwana alete heshima, Bwana alete heshima, Bwana alete heshima, aondoe aibu. Kuna kitu kimeng'ang'ana juu ya maisha yako, unatamani kitoke, unatamani kikuachie, lakini unashindwa, lakini unashindwa. Mwambie Bwana, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, ya Baba, unaondoa aibu, unaondoa maumivu, unatutengeneza, tunakuwa kama wewe, tunafanana na wewe. Oh. Nasikia sauti ya Bwana ikisema, usiangalie pito la sahihi, maana anaondoa maumivu yako, anaondoa aibu yako, na anasababisha ufanane na yeye, anakutengeneza ufanane na yeye, anakufinyanga upya, anaondoa aibu yako, anaondoa aibu yako, anaondoa aibu yako. Usiangalie hali ya sasa unapitia, usiangalie madeni ya sasa unapitia, usiangalie nini kinakuandama sahihi. Angalia Kristo, anasema anaondoa aibu yako, anaondoa aibu yako, anaondoa maumivu yako, anaondoa maumivu yako, anaondoa mateso yako, anaondoa magonjwa yako, analeta heshima yako, unafanana naye. Anarejesha heshima ya watoto wako, anarejesha heshima ya nyumba yako, anarejesha heshima ya mji wako, anarejesha heshima ya mji wako, anarejesha heshima ya nyumba yako, anarejesha heshima ya kazi yako, anarejesha heshima ya kazi yako. Hey, my Lord, wherever you are, you remember me.